Happy, I sing happy songs. When I'm sad, I sing sad songs.
Sad song.
Yeah.
Okay. President of Big Nyash.
Oof.
Mr. President of Big Nyash, Mr. Konde. Watu wanataka kujua hivi pale ambapo unamwona mtoto ndo yule pale sasa. Wewe unaanza kuzingatia nini kwanza kabla huja fall in love, kabla hujadondokea kwenye penzi na huyo binti? Wewe unaangalia kitu gani kwanza? President of Big Nyash.
Kwa kweli mimi sio muongo. Wala siangaliagi kitu, lakini nilipata tu mara nyingi nimedondokea kwa watoto wa namna hiyo, kwa hiyo what's going on?
Aina
Au huyo ataja. Yaani inakuwaga hivyo tu, unajikuta tu nimedondoka, nimedondoka, nimedondoka. Sometimes unakaa chini una count what's going on, what's over me? Yaani mbona simuelewa. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo hivyo, lakini unajua lot of nice, unajua Mungu ni ana maajabu sana, huwezi jua unaona bwana, final destination yangu itakuwa wapi, si unaelewa?
Kwa hiyo kumbe Konde yeye hana vigezo na masharti.
Yaani sio vigezo, yani inajikuta tu yenyewe automatic, yani nimedondoka umo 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 umo. What's going on?
Okay. Bana, hii ni Double XL, don't get it twisted. Hii hapa ni Young Wild and Friday kutoka Konde Village.
The village.
Huyu hapa ndo CEO HNIC himself. And this is Double XL on your radio Clouds FM. Any question?
Alikuwa nataka kumuuliza ukiachana na big nyash kuna vigezo vingine, kwa sababu huwezi kaa na mtu mahusiano miaka mitatu minne kwa sababu eti siku unamuona they had big nyash. What else unaangalia?
Ninaona mambo ya jamani.
Kwa ni hiyo tu, yani hiyo ni kigezo utaoa kwa sababu
No, you got me wrong. Nimesema hivi. No, unajua upendo ni chemistry, si ndio?
Mm.
Utakuta mtu, unajua hadi vipofu wanapenda, unajua.
Mhm.
Yeah.
Kipofu ana mpenzi wake anampenda, unajua amechagua one in a billion, si ndio? Kwa hiyo mimi natokea tunakutana na mtu tu, naweza kukutana na mtu mwembamba, mtu mwenye mzigo, mtu mwenye, si unaelewa? Kwa hiyo kwenye choice zangu yani hata mazungumzo sometimes ukaenda gym ukamkuta mtoto mmoja tu na ana mzigo na uko naye mwenyewe unafanyaje? Kwa hiyo unajikuta mnadondokea hivyo. Kwa hiyo sana. Bwana tukijitahidi ni focus, unajitahidi.
Sasa umewahi kuoa mke wako hakuwa na big nyash, hiyo ilikuwa aje?
Mimi sijawahi kuoa.
We
Sherehe imefanyika Serena kabisa.
No, tulikuwa tuna bless relationship.
na watu wamealikwa?
Haikuwa iko serious.
Please bana. Let me just be serious to that. Let me make it loud. Nimekutana na Sarah for the first time nilikuwa ni Element. We're talking about Sarah, si ndio?
Ndiyo, Sara,
So I do respect her, I have like a serious respect to her kwa sababu mimi nathamini kila hatua anayopiga, si ndio? Sitakuwa be able kuzungumzia deep sana kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuruhusiwa kuvizungumza. Lakini long or short, haikuwa harusi. Yeah.
haikuwa harusi.
Na sijawahi kuoa, nimeshawahi kuengage lakini sijawahi kuoa.
Ina maana hamkusaini makaratasi ya kwamba sasa umemoa fulani.
Mimi to make it a long or short, haikuwa, mimi napenda hadi kuzungumza afu leo niko free. Kama kuna kitu ambacho kukuelezea au ingekuwa ni harusi ningekwambia, bro, man, I'm proud myself, like mi vyote nilivyopitia, that's why I'm stronger because I'm just proud myself. Mi namshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua ninayopitia, I believe inanifanya niwe more better. Kwa hiyo ingekuwa kama tumewahi kufunga ndoa, I could just tell you kama vitu ambavyo tumepita.
So ilikuwa ni showbiz.
I don't know how to call it, sijui ni showbiz, lakini ingekuwa kama kuna sababu, ingekuwa sababu ambazo zinaniruhusu kuelezea, I'm too open today. Lakini tumezungumza kuhusu muziki kidogo.
Ni vitu vingapi ambavyo Harmonize umewahi kuvifanya kwa ajili ya showbiz and then una regret baadaye unaona bora hii nisingefanya?
No, hapana. Kwa sababu naamini kile ninachokifanya, it creates new me. And either is wrong or right. As long as mimi nimefanya, you can't change it. You have just to accept and go. Ukianza ku regret, utaanza kupata stress. Yeah. Kwa hiyo me, I'm proud of everything you see about me. That's me. Yeah.
Bwana, hapa najua ambao wanasikiliza Double XL wanaangalia either Clouds TV, tuko na YouTube na wandugu waandishi wa habari hapa. Hili ndo swali million dollar questions ambao kila mtu analisubiri. Jibu litakuwa ni nini? Mahusiano yalianza kwa mbwembwe kidogo, ikaleta wivu kwa John Jackson sababu yeye hawezi kutengeneza bango kwa girlfriend wake. Bango lile pale nini, mtoto yule pale tufu nini. Nini kilitokea wewe na KAJALA mahusiano yakafa? Sababu sijaona mahali ilitokea sababu hii nikaachana KAJALA. Tuliona tu ghafla pao. Ni kweli kwamba ni kutengeneza soko la music ama ile ni real life?
Unazungumzia mara ya kwanza au mara ya pili? So we broke up too.
Mabango yalitapakaa, kuna mara ya pili na ya kwanza. Hebu uliza swali lako vizuri sasa, li arrange sasa.
Yaani mara ya kwanza si ndio mliachana wewe na KAJALA?
Arrange, arrange.
Baada ya kuachana kumrudisha sasa, tukaona mabango, umeona? Unavua shati ona mabango, mimi mwandishi wa habari tu jamani. Kwa hiyo sasa ukaenda ukaweka bango, jamani, I love you, turudiane, you know, I'm sorry.
Subiri
What were you sorry for?
Uliza sasa. Sasa uliza sasa.
Nauliza hivi, mara ya kwanza walianza mapenzi na KAJALA, wakawa wanapendana, wakwambia wote, tukawa tunaangalia tunaona yes, mahaba ndo haya, upo.
Uogopi kifua?
Ghafla wakaachana, si hatujui. Ghafla tukaona mabango, I'm sorry, I'm sorry, I love you nini. Alikuwa akamkosea nini?
La
Hiyo mara ya kwanza, tujasogea huko mbele hapo kwanza.
pili.
Tuanze hapo. Tuanze hapo, you are sorry. What were you sorry for?
All right.
Akamsamehe.
There is no point of going back and talk because I actually sihitaji chochote out of that. And siko hapa kuzungumza kumfanya mwingine aonekane mbaya, mwingine mzuri, kwa sababu at the end of the day I get nothing out of that. I told you before, I'm too proud of me. As you know, I'm a big fan of me. Either mistake, mimi nimekosea, nimepatia, like I'm proud of that na siwezi kubadilisha hiyo. Ukisema tuanze kuzungumza sijui kwa hivi, because you're talking about 3 years ago.
Yeah.
Sasa labda tu nikitaka kujua what's the point of talking something happened 3 years ago.
3 years. Well, there is,
Kwa namna moja ama nyingine, vipi nikizungumza hiyo story kama ni mwambaye mwanamke mwingine, afu unamuuliza pia ni mwanamke. I don't see the point of kukaa kwenye media kubwa kama hii and talk about 3 years long time ago story, because actually I'm not looking for anything out of that.
sidhani kama una nakusudia umuembarrass mwanamke yoyote, but then again,
Because you don't know the story then, you don't know the truth. What if the truth in the embarrass mtu mwingine?
well, itamtia.
What if? That's my question. What if?
Okay, tuhame huko.
Yes, thank you so much, man.
When was the last time umezungumza na KAJALA?
Bado tupo kule kule.
Ah, nothing negative. Sasa ukisema tumezungumza juzi, tumeongea vizuri, negative.
Well, we don't talk. I'm gonna be honest with you. Na mara ya mwisho nafikiri ilikuwa it's almost a year. Kwa sababu nimeshakuwa kwenye mahusiano mengine na mengine na mengine tena.
Okay.
Haya kuoka kwa hiyo. So maybe you gotta ask me like what's the last time umezungumza na ex wako? Unataka kumjua? Nikwambie ex wangu wa mwisho. It was me to make the story short.
Nataka kujua wewe.
Mara ya mwisho mimi na bidada tulizungumza, sikumbuki kama tulizungumza, but I just remember her last message. Yani kwamba yeye tu ameniambia kwamba like hata ikitokea tuko pamoja, like, but you're a real man, you did a lot, understand, I do appreciate we've been together, we've been there, as you know, and I've tried a lot. So yeah, that is what it is. That was the last conversation.
Nice.
Kwanza hatujawahi kuzungumza na hatujawahi kuonana.
Positive.
Ingawa kumeibuka vitu vingi, kwa sababu mimi myself nili appreciate hiyo, nikaona kwamba it is what it is. Na ndio maana naendelea tu kutimiza ile nia yangu ya kuwa mwanaume. I didn't bother her, sikuenda popote, nikaanza kuzungumza, umeona, kwa sababu Ile point ya kusema kwamba hata tutakuwa pamoja, ikitokea tutakuwa pamoja tena, because last time we nimefanya niulize huko tena. Last time we gave a break each other, we were kwamba okay, this is not so you gotta go to your place. Acha mimi nijiangalie, inawezekana I'm the wrong one, kwa sababu unaweza ukajiona unapatia kumbe unakosea. So that was last time. So tulipeana time kwamba okay, take your time. I had to think twice about it. So yeah, lakini vitu vikawa ni vingi, nikazungumza zungumza, but mimi ni appreciate tu hiyo ya kusema tu kwamba yo, you did a lot, na hata kama tuko pamoja, you have tried yourself, umefanya vitu vingi kwa ajili yangu. Mimi nika appreciate, naona sikumbother, sikufanya nini, like, japokuwa vitu vingine viliendelea, mazungumzo sio nini, masemango sio nini, but I was just cool as long as kwamba asihitaji chochote out of that. Yeah, that's why I was just cool.
Oh yeah. Back to music. Single Again ni ngoma kubwa sana, au sio?
Yeah.
Afrika naweza nikasema.
Yeah.
Streams imepiga kinoma noma, rekodi nyingi imevunja.
Yeah.
Lakini ukazungumza ukasema single haijakuingizia hata senti moja. What's popping on this?
Yeah. Well, I'm gonna be honest with you, tunafanya kazi na distributions na publications tofauti tofauti. Sio kitu kizuri kutaja majina on media kwa sababu ni kama unamcommand mtu, si ndio? Especially ukisema utaje jina kamili la kampuni ambayo unafanya nao kazi, ni kama unamcommand mtu kwamba unamshtumu mtu, si ndio? So hilo swala lipo serikalini linafanyiwa utaratibu, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sijapata mapato, sio tu Single Again, like all my catalogs almost miezi 9 sasa hivi, na sio mimi tu, wasanii wote wa Konde Gang, Ibraah.